Narushwa mpira kuelekezwa katika lango la Zesco. Erasto Edward Nyoni, Frank Domayo, Balu, Shomari Salum Kapombe, Salum Abubakar, Michael Balu, rejesha mpira CJ Pascal Wawa, Agrey Ambrose Morris, Shomari Kapombe, lakini ambaye tayari mpira ulikwisha toka nje. Unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam FC. Kuja tena mpira vizuri huku Himid Mao Mkami, Salum Abubakar, Erasto Edward Nyoni jaribu kupita kule, lakini anawekwa chini. Kipre, kadi ya njano anaonyesha Musekwa. Kipre alikuwa anajaribu kutaka kumnyanyasa Musekwa. Juma Luizio, Juma anapeleka tena mpira vizuri huku, Chota anageuka, peleka tena kule, anacheza mpira kwa uzuri kabisa, golikipa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula. Ilikuwa ni moja kati ya shambulizi ambalo Shomari Kapombe alikubali, lakini Aishi Salum Manula akacheza mpira ule kwa ustadi mkubwa. Aishi Manula, kijana aliyezaliwa katika kijiji cha Mkamba, wilaya ya Kilombero. Haya, jaribu kucheza Erasto Edward Nyoni, peleka tena mpira kwa uzuri kabisa kule, gonga kichwa kule, mpira ule lakini unakwenda nje. Mkami, Erasto Edward Nyoni alijaribu kumtoka vizuri. Huyo ni kocha wa timu ya Zesco, George Lwandamina, kupoteza mwelekeo kwa upande wa vilabu na kuiacha nguvu kubwa ikibaki kwa timu ya taifa ya Zambia. Haya, peleka tena mpira sasa, anakwenda kule tari kule, goal! Zesco wanaandika bao la kwanza dakika ya 26. Justus Zulu alipokea pasi vizuri kabisa, huku walinzi wa timu ya Azam wakifanya makosa makubwa sana, wakimwacha peke yake mshambuliaji yule Justus Zulu, na pia akifanya kazi ya ziada ya kukabiliana ana kwa ana na mlinda mlango Aishi Salum Manula. Agrey Ambrose Morris na Erasto Nyoni wakilaumiana wenyewe kwa wenyewe. Mudathir Yahaya kubwa kwa Himid Mao anajaribu kwenda tena, cheza mpira kwa goalkeeper Aishi Manula anadhibiti mpira ule. Salum Abubakar, Salum Abubakar peleka tena, jaza mpira vizuri kabisa kule Jacob, kuja mpira mmoja mrefu, jaribu kucheza huku lakini anageuka. Juma Luzio Ndanda anakanyaga mpira, peleka tena, piga mpira kule kwenda nje na kwa goal kick. Erasto Edward Nyoni, Mudathir Yahaya Abbas. Haya, peleka pana gongo lolo, cheza mpira vizuri goalkeeper Jacob Obanda. Jaribu kupita sasa, kuja vizuri kabisa, unachezwa mpira, peleka pana, anapiga pale, mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Melibaini hili basi, angalia wachezaji wawili, Pasco amekwisha potea, ila hali pia Agrey Ambrose Morris peleka kule Justus Zulu, kimbilia Kratos Chota, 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 gonga anapeleka mpira huko mbele. Bubakar Shomari Kapombe peleka tena mpira vizuri kabisa, gonga kule, bado anacheza tena mpira huku Jacob Banda.
Ilikuwa ni nafasi ambayo refari anasema twende. Mudathir Abbas. Kapombe ananyanyua mpira juu, peleka tena pale, lakini gongo pale, goal! Frank Domayo anaipatia Azam FC bao la kusawazisha. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Shomari Salum Kapombe na kumwacha mlinda mlango Frank Domayo huyo, ambapo jitihada kubwa zikifanywa na mlinzi wa pembeni kulia Shomari Salum Kapombe mara kadhaa kupeleka kasi ya mashambulizi kama ambavyo unavyoweza kuona, na Frank Domayo vipimo vyake vikiwa sahihi kabisa vinamfanya mlinda mlango Jacob Ban. Haya, narusha tena Salum Shomari Salum Kapombe, Salum Abubakar, Agrey Ambrose Morris, Michael Balu, Erasto Edward Nyoni, Erasto Nyoni, Pasco Wawa, rejesha tena mpira moja mrefu nyuma huku Aishi Salum Manula. Haya, mpira ni mapumziko wote ule, kipyenga kinapulizwa. Juma Luzio Ndanda anakwenda kwenye bench. Kweshaanza haraka haraka John Chingwandu. Mpira unacheza mpira kule kwenda nje na kwenye goal kick. Mudathir Yahya Abbas, Didier Kavumbagu, Didier Kavumbagu jaribu kupita vizuri sasa, Domayo! Goal! Kwa mara nyingine tena Frank Domayo ambaye nafasi yake kwa siku hii ya leo ni sawa na dhahabu. Bao la pili, mara hii ikiwa ni jitihada pia binafsi za mpira uliotokea pembeni kwa Mudathir Yahya Abbas, anaandika bao la pili Azam FC. Ilikuwa ni mpira ambao kazi nzuri iliyofanywa na Mudathir ukitokea pembeni kwa Shomari Salum Kapombe, kwa Kavumbagu Didier na Jacob Banda akiwa hana la kufanya. Wa Zambia alikuja kucheza kandanda Tanzania. Gonga bado anacheza, anapiga pale kwa goalkeeper Aishi Manula, anaudhibiti mpira ule. Nyua tena mpira sasa kule Chimbangu, lakini gonga mpira ule unakwenda nje. Moja kati ya maafisa usalama wa klabu ya Azam FC Aishi Salum Manula. Balo Kipre jaribu kupita Salum Kavumbagu, Salum Abubakar. Azam anatakata sasa. Tcheche Kipre Tcheche peleka tena kule, anacheza tena kule, bado anapoteza nafasi ile. Peleka tena, jaribu kucheza Shomari Kapombe, jaza tena kinagongo, anacheza tena mpira huku. Haya, madhambi wanapata penalty. Zesco imewekwa chini yule mchezaji Winston Kalengo, penalty inapigwa, peleka pale, goal! Zesco wanasawazisha, Zesco wanasawazisha. Joseph Zulu yule, Zesco wanasawazisha. Mabao ni 2-2 sasa. Kipre Tcheche Jaribu kucheza tena Kipre Domayo, Frankie Domayo kuja kule, goalkeeper Jacob Banda anakwenda kwenye bench. Didier Kavumba anaingia John Raphael Bocco kuja vizuri na gongwa kichwa tali katika lango la timu ya Azam, bado anajaribu kucheza tena kule, goalkeeper Aishi Salum Manula anaudhibiti mpira. Hapa walikutana Winston Karenga na Pascal Wawa, dakika ni ya 70 wakati benchi la ufundi la timu ya Azam, Jemedari Saidi Kazumari meneja wa timu ya Azam pia naye akiwa Yahya Mudathir Cheche, peleka pale goalkeeper Jacob Banda, peleka tena mpira vizuri sasa Cheche, Salum Abubakar amepiga kule John Jacob Banda, yule mlinda mlango Jacob Banda, shuti kali la Salum Abubakar. Kwenda kwenye bench ni Frank Domayo na anaingia Hamisi Mcha. David Owino, Manuel Matias kataa sasa, Michael Balu, mpira mmoja mrefu, Kipre Tcheche ananyaka goalkeeper. Alifanya kazi nzuri Kipre Tcheche, lakini alikuwa mchoyo, alishindwa kumwangalia John Raphael Bocco amekaa vipi. Jaribu kupita, peleka mpira unakwenda nje huko, inakuwa ni goal kick. Jaribu kupitisha sasa, piga tena mpira kule, lakini anacheza mpira ule unakwenda nje. Jaribu kupita Jonas Sakwa, ndio tayari, jaribu kupitisha mpira lakini tayari amekwisha fika Aggrey Ambrose Morris, na anaonywa kwa kadi ya njano, amechukuliwa hatua za kinidhamu. Alikwenda alitandika reli, pigwa mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Central pale goalkeeper Aishi Salum Manula. Jonas Sakwa anatoka Kipre Tcheche na nafasi yake inachukuliwa na Amri Kiemba Ramadhan. Kuja anacheza tena mpira lakini anakalia huko. Jonas Sakwa gonga, anacheza mpira kwa uzuri goalkeeper Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula, kijana ambaye namfahamu vizuri sana huyo. Gonga cheza tena kule kwenda juu, unacheza mpira huku, mchezo unamalizika. Naam, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo kati ya Azam ya Tanzania na Zesco ya Zambia zimemalizika kwa timu zote mbili kutoka sare ya kufungana mabao 2-2.